Kataa utoto, ukabidhiwe mali zako utawale. Kataa utoto, ukabidhiwe mali zako ukatawale. Kama unaandika andika, kataa utoto, ukabidhiwe mali zako utawale. Kataa utoto, usimamie mali zako mwenyewe. Halo? Kataa utoto, ufanye nini? Usimamie mali zako mwenyewe. Au kataa utoto, ukabidhiwe mali zako ukatawale. Halo? Ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Mtu mmoja afunue Galatia 4 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Naomba tusome pamoja. Lakini nasema ya kuwa mrithi, rudia, wakati wote awapo mtoto, kwa sauti ya kusikika, wakati wote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwamba wakati wote mrithi anapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa nini? Wa yote. Ukisoma katika kamusi au ukitafuta neno ili kamusi, ukitafuta kamusi ukatafuta neno rithi, lina maana ya pata mali, pata au miliki mali au kitu chochote kutoka kwa mtu aliyekufa. Ndio tafsiri ya neno nini? Rithi. Mrithi, neno mrithi, mrithi kwamba ya kwangu, lakini tafsiri ya kwangu kwamba ni mstahiki au mwamuzi wa mwisho katika mali alizoachiwa na baba yake, mama yake au yoyote aliyemrithisha. Mrithi. Mrithi ni nani? Ni mstahiki. Sawa? Mstahiki au mwamuzi wa mwisho katika mali alizoachiwa na baba, mama au mtu yeyote aliyeamua kufanya nini? Kumpa. Huyo ndiye anaitwa nani? Mrithi. Kumbuka somo letu linaitwaje? Linasemaje? Ehe. Kuna kila mmoja ameandika kwa namna yake nini? Mbona kama hatuendi pamoja? Biblia inasema kama sisi ni Wakristo, kama sisi ni Wakristo Yesu, tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kusoma ile Galatia 3 mstari wa 29, mtu mmoja asome. Galatia 3 mstari wa 29.
Tutasoma. Na kama ninyi ni Wakristo, na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Na ahadi. Kwa hiyo mstari wa kwanza katika sura ya 4 ndipo nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote, wakati wote, wakati wote, mwambie jirani yako wakati wote, wakati wote Mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa, ingawaje ni bwana wa yote. Binafsi naona kuwa mtu anaweza akaishi maisha ya utumwa sio kwa sababu hajaokoka, ni kwa sababu ameokoka, ila anaishi kama nini? Kama nini? Ise, hatuko pamoja. Binafsi naona mtu anaweza kuishi maisha ya utumwa sio kwa sababu hajaokoka, sio kwa sababu amerogwa, sio kwa sababu kwenye biashara yake kuna chuma ulete, sio kwa sababu amelaaniwa. Kama watumishi wengi siku hizi, una laana, nimeona mikono yako si haiwezi kushika hata pipi. Mimi binafsi naona kupitia somo hili au kupitia andiko hili ya kwamba nasema mrithi awapo mtoto ana tofauti na nini? Na mtumwa, ingawaje ni nani? Ni bwana wa yote, yaani ni mmiliki wa kila kitu, ila kwa sababu ya utoto anaishi kama nani? Kama mtumwa. Ndio maana nasema hivi, mtu anaweza kuishi maisha ya utumwa sio kwa sababu hajaokoka, sio kwa sababu amerogwa, sio kwa sababu ana laana, sio kwa sababu kuna chuma ulete, ila ni kwa sababu ya nini? Ya utoto. Mwambie jirani yako, kwa sababu ya utoto. Kwa sababu ya utoto unaweza ukafanya biashara ikafanya nini? Ikagoma. Kwa sababu ya utoto unaweza ukakabidhiwa nyumba ukashindwa kuishi. Kwa sababu ya utoto unaweza kushindwa kupata mchumba au kushindwa kutunza nini? Familia. Kwa sababu nini? Utoto. Nasema unaweza kosa mchumba na uzuri hunao kwa sababu ya nini? Unaweza kushindwa kusoma na akili unayo kwa sababu nini? Utoto. Ukienda shuleni wewe unawaza nyumbani, unawaza msosi wa nyumbani. Msosi wa nyumbani, baba na mama walishatoka kusoma, lazima wale vizuri, ndio maisha yao, wanamaliza maisha. Wewe unakwenda kwanza nini? Maisha. Halo. Ukienda shuleni pambana na ugali na nini? Na maharagwe tena ya wadudu wadudu wale, pambana nayo, ndio maisha ya shule. Sio unaleta utoto utoto. Unajua mama, mimi nimekimisi chakula cha nyumbani. Wewe shindwe na ulegee, pambana. Uko Jocelyn? Unatoka nyumbani hapa naenda form 5. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Nakumbuka chipsi, eti wali nyama, huo ni utoto. Unaweza shindwa biashara kwa sababu ya nini? Ya utoto. Unaweza ukafilisika kwa sababu ya nini? Ya utoto. Unaweza kushindwa ndoa kwa sababu ya nini? Ya utoto. Unaweza kukosa familia, unaweza kuharibu watoto wako kwa sababu ya nini? Ya utoto. Labda kusudi ufahamu kwa kina somo hili au wazo hili la Paulo, tumeliona neno moja mrithi, lakini nataka tuone pia maneno mengine kama mawili kwenye kichwa cha somo kwamba kuna wakati. Biblia inasema wakati wote. Sasa wakati wote ni wakati gani? Wakati wote ni wakati gani? Ili neno likiwa na maana ya muda maalum. Mfano kama Tanzania, mtu anakuwa mtu amehesabika kuwa mtu mzima anapofikisha umri wa miaka mingapi? 18. Watanzania au kwa sheria za Tanzania ni kwamba huyo mtu amefanya nini? Amekuwa. Wakati tunasoma masomo chuoni, somo ya degree, watuambia mtu kwamba hapa amekuwa miaka 30. Muulize jirani yako, na miaka mingapi? Bado una utoto. Sitaki nizungumzie utoto huo. Nataka nizungumze neno wakati wote. Wakati wote, lakini likiwa na maana ya kutokuwa na muda rasmi, ili mradi unaona kitoto, unawaza kitoto, unatenda nini?
Halo? Kuna muda maalum kwamba wakati huu miaka 18 huyu sio mtu, sio mtoto tena, huyu ni mtu mzima. Lakini niwaulize, kuna mtu amefika miaka 20 lakini akili yake, utendaji kazi wake, namna anavyofanya ni kama nani? Ugio nanka taba mkantu nangwa afadhali kubona bansigire mwaka akati akanka chumba aka kaleba abana. Lakini huyu ni kwa sababu gani? Utoto bado uko kwenye akili. Kwa hiyo neno hili wakati wote alimaanishi, alijifungi kwamba ni muda fulani wa miaka 10 na ngapi. Ni wakati wote. Yaani wewe una mvi kichwani lakini utoto unao. Madam, nimesema madam unawaza kitoto, unafikiri kitoto, unaona kitoto, na kutenda kwako unatenda nini? Huo ndio ninaopigana nao hasa, au ndio ambao Mtume Paulo alikuwa anafanya nini? Anakataa hapa, akisema mrithi wakati wote anapokuwa mtoto anaishi maisha ya utumwa, ingawaje ni mtawala, ni mmiliki wa mali nyingi. Mtumwa anaweza kutembea na miguu, yaani maana yake unaweza kutembea na miguu wakati usafiri upo. Unaweza kula ugali mpaka ukanuka kwenye nguo kama Masanja alivyosema, lakini kumbe chakula kingine kipo. Unaweza ukaishi kwa kuonewa, lakini kumbe wewe ndio ulitakiwa kuajiri, kusema fulani ufanye hiki, fulani ufanye hiki, fulani ufanye hiki, lakini wewe unaishi kwa kuamriwa. Kwa sababu gani? Utoto. Nikakwambia kataa utoto bwana. Mwambie jirani yako kataa utoto. Eligibo huyu ukimwambia kataa utoto, hapana. Huyu bado ni mtoto. Nazungumza na wale wanaoweza kuelewa ninachokizungumza. Sawa Sharon? Kataa utoto, batilisha utoto. Kuna mtu ambaye maisha yake au sheria za Tanzania zinamwambia huyu ni mtoto, lakini akianza kuzungumza, akianza kuongea, akianza kutoa point, unaona huyu ni mtu mzima. Yesu akiwa na miaka 12 angekuwa amezaliwa Tanzania, wangesema huyu ni nani? Ni mtoto. Lakini alipoingia hekaluni akaanza kuhojiana na Mafarisayo, sema huyu ni mtoto au ni mtu mzima? Halo? Ina maana kama kuna mtoto anaweza kuongea kama mtu mzima, bado kuna watu wazima ambao wanaweza kuongea kama nini? Ndio nasema batilisha utoto au kataa nini? Utoto, uweze kukabidhiwa nini? Mali zako. Kuna neno jingine, labda nimesema kuna maneno matatu. Neno la kwanza mrithi tumelimaliza wakati wote. Kuna neno jingine utoto. Utoto ni nini? Anaweza kunisaidia utoto nini? Eti Jocelyn, utoto nini? Utalikutana kwenye Kiswahili. Yaani Simona unacheka sana. Utoto ni nini? Ni hali au tabia kama ya mtoto, kinyume cha ujana, utu uzima na uzee. Yaani ni hali, utoto ni hali ya kufikiri au kuwaza au kutenda kama nini? Kama mtoto. Huo ndio unaitwa nini? Utoto. Ndio maana nikakwambia kataa utoto kusudi uweze kufanya nini? Ukabidhiwe mali zako, utawale mwenyewe. Ngoja nimeandika sifa hapa za utoto au sifa za mtoto. Wangapi wanaweza kunipa sifa za mtoto au za utoto? Sifa za utoto. Karibu. Anaelekezwa kila wakati. Majensi, naona kama unataka kuzungumza. Ajui anachofanya muda mwingine. Mtoto. Mbona mimi nimeandika nyingi hapa?
Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto anaweza kulazwa popote na akaridhika, madam ni mzazi amemwambia fanya nini? Lala. Hujawahi kuwa unatoka sehemu ukakutana mtoto anatoka shule amelala njiani, usingizi kabisa, amesinzia. Tulishawahi kukutana mtu mzima tofauti na mlevi, mtu mzima kwamba amechoka amesinzia. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Ana habari yoyote. Mtoto anaweza kulishwa chochote. Mtoto anaweza kufanya nini? Kulishwa chochote na akakubali kufanya nini? Kula, kwa sababu ni nini? Ni mtoto. Hizi sifa wakati naziandaa au naziandika hapa, nimesema hivi, nimeandika sifa za mtoto alafu nikasema natupa jiwe gizani. Ulishawahi kutupa jiwe gizani? Ulishawahi kutupa jiwe gizani? Atakayesema ujue nimefanya nini? Anaweza laza popote, anaweza kulishwa chochote. Mtoto ana utashi. Kiambia tupite hapa, tupite hapa. Eti Mama Edina unaondoka na Eliza hapo, unamwambia leo tunapita huko. Anaweza akasema mimi napita hapa. Chukua kiboko, pita hapa. Sababu ni nini? Ana utashi. Mtoto hana maamuzi. Mtoto ana mipango, kama ipo haina utekelezaji wa lazima. Mtoto anatawaliwa. Mtoto anaongozwa, yani yuko chini ya uangalizi. Halo? Mtoto anaamriwa. Anaamriwa. Tusoma pale Mwanzo, Mungu wakati anamwangalia Ibrahim, akasema Ibrahimu huyu siwezi kukosa kumwambia jambo hili kwa sababu najua atawaamuru watoto wake. Atafanya nini? Atawaamuru. Kwa mtoto anaamriwa. Mtoto anadeka deka. Nani mtoto hapa anaweza kudeka deka kidogo? Si unamwona Eligiba hapo, wewe anamwangalia, anamtoa nje, fujo nyingi, kumnyang'anya mama kalamu, daftari. Hata ukimpiga ni mtoto bado anarudi. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Anabagua vyakula. Wewe nikwambie, kipindi fulani hivi tulikuwa na mtoto mmoja, tulipokuwa tukisonga ugali, tukapakua tukaweka hivi kwenye sahani ale, ila ukichukua kijiko ukaanza kuangua kuangua sufuria, vile unampa anafanya nini? Anakula. Saa nyingine sasa tunakuangua mpaka sufuria inabaki nyeupe, lakini bado tunaona ana njaa. Tunalazimika tufinye ugali huku tuweke kwenye chungu, alafu tujifanye tumeukwangua. Tunampa anakula. Ni tabia ya mtoto. Wangapi waliwahi kuona hii? Hawajawahi kuona. Ila mtoto huwa anabagua nini? Vyakula. Sijasema wewe sio mtoto, ila nimekwambia ukatae mtoto kusudi fanya nini? Kabidhiwe mali zako. Mtoto ananungunika. Mtoto ukimkosea mtoto ana tabia fanya nini? Ya kunungunika. Nayo vyombo na nata ile. Ni utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Ni nani? Mtoto anakaririshwa. Mtoto anafanya nini? Anakaririshwa. Yaani anaweza akaelekezwa jambo bila sababu. Fanya hivi, nimesema ufanye hivi. Kwa fulani huwa tukanyagi, hatuingii kwa fulani. Na yeye atakuwa hivyo. Mimi baba alikuwa ananiambia kwa fulani msiende, kwa fulani. Kuna tatizo gani? Sisi tuliambiwa tusiende, wala tusinywe maji, wala tusipite pale. Amekaririshwa. Mtoto ana tabia fa nini? Ya kukaririshwa. Mtoto anadanganyika. Halo? Mtoto anafanya nini?
Anadanganyika, ana tabia ya kudanganyika mtoto. Ukimdanganya hapa, anafanya nini? Anadanganyika. Yaani ukimwambia huyu mtoto kamchape mama yako kibao. Hivi anamchapa, anamheshimu kwamba huyu ni mama. Anamchapa. Ni tabia za nini? Za utoto. Anakaribishwa na ana uwezo wa kufanya nini? Wa kudanganyika. Mtoto analidhishwa. Analidhishwa. Nyamaza, tema, tema ni mchape, tema. Haya. Yeye anafanya nini? Ananyamaza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Analidhishwa. Nyamaza, nikija nitakuletea pipi. Nyamaza, nyamaza. Hey, baba amesema ataniletea pipi. Mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtoto anaogopeshwa au anatishwa na anatishika. Halo? Mtoto anafanya nini? Anaogopeshwa, anatishwa na anatishika. Mtoto ni tegemezi. Ni nini? Ni tegemezi. Yaani huyu hapa hajui chochote, anakutegemea kuanzia nini? Kila kitu. Kila kitu. Tegemezi ni tabia nini? Ya mtoto. Ehe. Mtoto hajui kujistiri mtoto. Halo? Mtoto hajui kufanya nini? Kujistiri, kuvaa. Yaani ukimvua Devi hapo, mwambie tembea hapa katikati, anatembea. Anakuja anacheza na sifa. Ni mtoto. Kimvalisha kaptura ya hapa, ni mtoto. Anatembea. Umvalishe singlet tu, ni mtoto. Hajui kujistiri kwamba hapa naweza hapa. Siwezi kuvaa hivi mbele za watu. Mtoto hiyo hana. Kataa utoto upate kufanya nini? Ni tabia za nini? Za mtoto au ni sifa za mtoto. Aishirikishi akili yake katika maamuzi. Mtoto aishirikishi akili yake katika nini? Maamuzi. Mwambie fanya hivi, anafanya bila kujua hivi ninapofanya hivi matokeo yake kesho na kesho kutwa itakuwaje. Ili mradi umemwambia na yeye anafanya nini? Yaani ni bagenda ngenda bagaruka washoma kituwashoma ni mtoto. Halo? Halo? Umeandika? Nitakwambia unitajie 5. Mtoto hawezi mambo magumu. Hawezi mambo magumu. Nitafafanua mbele hiyo. Mtoto analia ovyo ovyo. Mtoto analia ovyo ovyo. Mtoto hana siri. Eh? Mtoto ana nini? Ana siri. Kwamba wanasema shahidi mwaminifu ni nani? Ni mtoto. Peleka pale anazungumza kila kitu alivyofanya nini? Mtoto ana siri, lakini pia mtoto ana sehemu za siri. Eh? Eh? Mtoto hana siri, lakini pia mtoto hana sehemu za siri. Sababu anaweza akamvua hapa yeye ndio kila mtu akamuona. Sasa akishamuona siri huwa ni watu wangapi kwani? Huyu hapa anabadilishwa pampers hapa mbele yetu. Kila mmoja anamuona, ana sehemu za siri huyo. Mtu mmoja aliwahi kusema makahaba hawanaga sehemu za siri. Na ni kweli hawanaga sehemu za siri kwa sababu John anaifahamu, nani? Kamwanda anaifahamu, Kalikunze anaijua, nani? Rwegoshora anaifahamu. Sasa ana sehemu za siri huyu. Ana sehemu za siri. Kwa hiyo hata mtoto ana sehemu za siri. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto ajui haki zake. Mtoto ajui haki zake. Ni sifa za watoto hizo. Au ni sifa, yani kama kuna sifa inamwangukia mtu mzima, ndio huyo naongea naye afanye nini? Abatilishe utoto. Halo? Halo? Ehe. Ajui haki zake. Mtoto anaweza kurudia ulichomkataza juzi.
Mtoto anaweza kujiharibia maisha akidhani anamkomoa mzazi. Mtoto anamwambia nenda shule, anasema vya shule. Kwani fulani hakusoma si yupo? Fulani hakusoma si yupo? Mtoto unamwambia nenda shule, anashinda kijiweni anaangalia TV. Kwenye saruni fulani wanapiga muziki asubuhi mpaka jioni. Kwenye TV na yeye yupo. Mtoto Simba na Yanga inacheza. Akaa pale kwamba yeye hawezi kwenda shule leo kwa sababu Simba na Yanga inacheza. Huko shuleni vipindi vinafanya nini? Vinapita. Nasema sasa mzazi amekataa kuninunulia suruali nyingine, sasa ninaacha shule. Ninaacha shule. Hivi unaacha shule kumkomoa nani? Naongea na watu wazima lakini pia na watoto. Kuna watu wazima hapa ukimuuliza sababu iliyomfanya aache shule na utoto upo. Yaani mpaka sasa hivi akiwaza anasema, yaani ningekuwa napata mtoto nirudisha shule. Ila basi. Ila basi. Ni kwa sababu aliacha shule kwa sababu ya nini? Ya utoto. Halo? Anajaribia maisha akidhani anafanya nini? Kwa hiyo hizo na nyingine nyingi, na wewe ukaongeze. Ziko nyingi sifa za nini? Za utoto au za mtoto. Lakini nataka sana sifa za utoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nataka nizungumzie utoto wa Kristo au utoto wa kiroho, hasa ule utoto ambao unakuwa akilini muda wote, hasa ule utoto katika mambo ya nani? Ya Mungu. Leo hii tumezalisha wa Kristo wengi wanungunikaji, lakini kumbe yeye alivyoingia kanisani anasema mimi niliingia kanisani sasa hivi ni miaka mitatu, ni miaka mitatu, lakini mchungaji hata kuniambia nifundishe watoto hapana, hata uzee wa kanisa hapana, huyu anakuja ni mzee wa kanisa, eti huyu eti ni shemasi, eti huyu eti atakuwa anatembea na mchungaji, lakini mimi hajawahi kunipa kazi yoyote yoyote. Ni kwa sababu ulipokaa kanisani umekaa kama nani? Na mimi sigawi kazi, wewe tafuta kazi yote anza kufanya. Halo? Tafuta kazi anza kufanya nini? Kufanya. Unajua, ngoja nikwambie tena kitu kingine, na hiyo ni sifa mojawapo ya nini? Ya utoto. Mtoto anaweza akakaa kwenye mazingira ya uchafu na anaona ni nini? Ni machafu. Amesubiri mpaka baadaye nikija. Wewe, hivi mbona hapa ni machafu? Mbona mjafagia hapa? Mbona mjaosha vyombo? Mbona? Ni mtoto. Kwa hiyo kama Wakristo wanasubiri, kanisa mbona mjafanya usafi? Jamani, mimi vitambaa vimechafuka. Unajua hao bado ni. Jamani, leo hatuna maji kanisani, mbona mjafanya usafi? Leo ni vichafu. Ujue bado ni. Mwambie mwenzako, kataa utoto ukabidhiwe mali zako mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Katika kizazi hiki, hata katika wale wanaojiita Wakristo kwenye mabano warokole, wanaishi maisha ya kitoto sana. Ukiangalia sifa zote za watoto zinawaangukia. Halo, watu wasiojua kujistiri ni sifa za watoto. Wapo watu wazima lakini hawajui kufanya nini, ana siri na ana sehemu za siri. Wapo makanisani. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Anaweza kuishi popote, anaweza kula chochote. Baba mmoja akaamua kutoka nyumbani mwake, hajaaga, kaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hajui aliko. Baadaye siku ya nne anajitokeza, dume la mwanaume anafika nyumbani kwake. Mwanamke anamuuliza, vipi, ulikuwa wapi siku zote hizi, mbona hujaaga? Anasema, kwani niondoka na chungu? Ni mtu mzima ameoa na watoto, ila ana nini? Ana utoto. Kuaga na chungu vina uhusiano gani? Anaweza akala popote na anaweza akalishwa chochote. Jana ulikuwa wapi? Juzi ulikuwa wapi? Unajua leo nilikuwa nimesalia huku, juzi nimesalia huku, wamenialika huku, wamenienda. Anaweza, ni mtoto. Eti mmoja hapo unakuta ameshakula kwa mama Franki, shakula kwa mama Leto, shakula kwa, anakula popote, ni mtoto. Eti baba unaweza ukafanya? Mtu mzima huwezi kula popote. Eti Jackie, huwezi. Mtoto. Leo kuna Mwamposa, nenda. Leo kuna Jodavi, leo kuna Mafutoba kona. Ni mtoto.
Amen.
Naweza kula popote. Leo tunagawa mafuta ya upako, sabuni za upako hiyo, vitambaa vya upako hiyo. Kuna maombi sefra yupo, kuna maombezi yupo. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mwambie mwenzako, kataa utoto ukabidhiwe mali zako. Ukitafuta watoto, ukitafuta watu wanaokula popote, wapo. Wasiojistiri wapo, wanaodanganyika kula nyasi, ni nyasi za upako. Wanakula nyasi ni za upako. Lete maji, unajua kabisa ni shilingi 1000, ila ametengeneza stika maji yale yale kabanga uhai. Maisha jambo ni yale yale, ametengeneza tu stika ya picha yake akaibandika pale, nakwambia 5,000 ni maji ya upako. Wanadanganyika. Ni nini? Ni watoto, ni utoto. Bila sema mrithi awapo mtoto anaweza kuishi maisha ya utumwa. Twende, nitakuwa Mwanza, watu wote Mwanza. Nitakuwa Bukoba, Bukoba. Alipi nauli, hawalipi nauli, ila mwende. Naishi maisha ya utumwa kwa sababu ni mtoto. Ingawaje Bwana akikuangalia wewe unamiliki vyote. Juzi tuliona neno nasema wale waniaminio mimi, mito ya maji ya uhai tatiririka ndani yao. Lakini chupa unauziwa ni nini? Ni nini? Mko hapa nini mnaouziwa maji ya upako? Mbona hamsemi? Wasiotumia akili yao kung'amua jambo wapo makanisani. Kila anachoambiwa ili mradi ni nani kasema anafanya nini? Kura ni keki ya upako. Kesho mlete kucha na nywele za sehemu mzilete hapa, tutengeneza pako. Kesho nitauza chupi ya upako. Sasa ndio hivi chupi za upako zinauzwaje? Na unatoka hivi, unajua, ngoja nikwambie, ni aibu. Tuje hapa Julia, tumeandika hapa tate yako kwamba ni ya Julia. Ni aibu. Sasa na iletaje hapa mbele nakwambia Julia, hii ni chupi yako ya upako. Na unakuja mbele ya kanisa yetu unanunua chupi ya upako. Mama dadi, naingia akilini. Na ni chupi ya upako kusudi iweje? Ni upako gani unagawiwa kwenye chupi? Ni upako gani? Mtu mwenye akili lazima utambue. Upako wa kizinzi wa ukahaba. Huwezi kuangamua jambo, ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Ni nani? Ni utoto. Wakristo wa leo ni watoto. Kuna mtu mzima wa kutambua, kakaa kaangalia hivi hiki ninachokwenda kifanya kitaleta athari gani kesho na kesho kutwa. Ili mradi amesema twende kazi. Ni utoto. Nakwambia hivi, kataa utoto uweze kuwa mtawala mwenyewe, utawale mali zako. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ni ule wa 11.
Nitasoma. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapa nalipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe.
Amen.
Yeye anasema nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Nilifikiri kama mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga, niliwaza kama mtoto mchanga, lakini nilipokuwa mtu mzima nikayabatilisha mambo ya nini? Ya kitoto.
Nikaishi kama nani? Mtu mzima. Halo, muulize mwenzako, umebatilisha mambo ya kitoto? Yaani baba asipokuambia kwamba ukiamka udeki nyumba, maliza kudeki, chote maji, maliza kuchota maji, weke chai. Yaani unaamka asubuhi unawasha TV, TV wala hawakwambii. Unawasha TV masaa yote huko kwenye TV unapiga mia. Nyumba ni chafu, maji hamna. Hakuna kitu chochote mtoto anajishughulisha nacho. Ila zikifika saa 6 napiga simu kwa baba. Hivi leo hatunywi chai? Leo hatuli? Hivi tunakula chakula bila mboga? Mwambie jirani yako huo ni utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Ngoja nikupe mfano mmoja au nikupe story moja. Binti mmoja kijijini kwetu, ila kaenda kuolewa sehemu nyingine. Yule binti alikuwa anajitunza sana, ila alilelewa katika maadili mazuri, naweza kusema. Kwa alivyoolewa akaolewa kienyeji, akatoroshwa, kaenda kule. Alipofika kule, ikafika muda fulani, mume wake akasema, naam, sema usiniletee ushetani huo tena, ushindwe kwa jina la Yesu. Mwanaume akapambana. Bahati nzuri ni mwanaume, yani kwa sababu alikuwa tayari mke wake wa kwanza sijui alifariki, sijui alikuwa amefanyaje, kwa hiyo akaenda kuchumbia binti. Kwa hivyo binti akatoroshwa akaja nyumbani. Mwanaume akapambana awezavyo, ikashindikana. Mwanamke yuko, binti yuko serious kweli kwamba ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Mimi baba na mama walinizuia hayo mambo, na mchungaji huwa anakemea vikali sana, ni uasherati, siwezi kufuata, toka kwa jina la Yesu, ushindwe na ulegee kama parachichi. Kwa hiyo akamkemea kweli kweli. Baadaye ikabidi aende kusema kwa waliomsindikiza, jamani, mimi binti kuna 1 2 3 hapa, sijaona kinachoendelea. Binti wakakaa naye wakamweka kwenye semina, akasema mimi labda mama akisema tofauti na hapo, mimi nilifanya nini? Nilikatazwa. I say ilikuwa ni changamoto. Watu wazima mnaelewa, na wale watoto ambao wamebatilisha ya kitoto. Ni kwa sababu gani hajabatilisha mambo ya nini? Ya kitoto, yapo akilini. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mwingine ukimuona kabisa, Wakristo wa kizazi hiki, ukimuona kabisa ni bibi kizee kabisa, umri umekwenda, lakini bado anapambana na nguo za wajukuu. Jamani, wewe bado ni mtoto, una utoto, pamoja na kwamba ni nini? Ni mtu mzima. Utaishi maisha ya utumwa, ingawaje wewe Mungu akikuangalia ni mfalme, ni mtawala, ni mmiliki. Haleluya. Mwingine ni babu kabisa, aye bado anapambana na jeans na t-shirt na tafati na peti, na mimi bado nipo. Jamani, jamani, bado una mambo ya nini? Ya utoto. Ni mama fulani, yani mama fulani, una heshima zako tunakufahamu. Ni mama fulani, mama nani? Ni mke wa fulani, ni mke wa mtu. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Mimi nashangaa siku hizi, yani vijana hawataki kunisalimia, wakiniona tu wananipita. Yaani wakikuta anatoka huko anadhani ni kasichana fulani, na wewe saa nyingine unaitwa kama binti. Kumbe ni huyu. Sio kwamba vijana wana nini? Wana tabia mbaya. Aliyeanza tabia mbaya ni wewe. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Uwe na muonekano wa nini? Wa utu uzima. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mwambie mwenzako batilisha mambo ya kitoto. Wewe ni baba. Mwambie batilisha mambo ya kitoto, wewe ni mama.
Mbona umwambii? Hawa anakudai. Hata kama anakudai, wewe hapa tuko kanisani, mwambie batilisha mambo ya kitoto. Wewe ni kaka. Yaani watu wakuone waseme huyu ni kaka. Maana ya kaka ni kwamba kuna watoto wadogo nyuma yako wanataka kujifunza kwako. Sema huyu ni kaka. Wewe kaka amekuja, kaka amekuja. Kaka sasa atasema nini? Na yeye alikuwa anafanya juzi. Sasa utaniambia nini? Na alikuwa anaviangalia. Kwani kwenye simu yake vipi? Kaka huna chochote cha kuwafundisha nini? Kwa sababu hujabatilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Mama huna chochote cha kuwafundisha nini? Biblia inasema wazee, wajane, kwamba kuna neno analisema Timotheo hapo, awe amewafundisha, yani ni bibi, ni mama, lakini mwenendo wake amewafundisha hawa wanawake vijana mwenendo mzuri wa nini? Wa Kikristo. Ni namna gani wanaishi na Mungu wao. Halo? Batilisha mambo ya kitoto. Batilisha utoto. Wewe ni dada. Wangapi ni wakina dada hapa? Yaani wewe unaitwa dada. Nyosha mkono. Batilisha mambo ya kitoto. Shalom. Batilisha mambo ya kitoto. Na yeye anataka kujifunza kutoka kwako. Sada ya Monica. Badilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Edina anataka kujifunza kwako. Eliza anataka kujifunza kwako. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Wewe ni dada, wewe ni kaka, wewe ni mama. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Wote ambao unaona wamebarikiwa au wamefanikiwa, wana nyumba nzuri, wana familia bora, wana ndoa za kuigwa, wana magari ya kwao, wana mali na amani. Kuna watu wengi wana mali lakini hawana amani. Nazungumza wale ambao wana mali na wana nini? Na wana amani, wana kazi nzuri, wanajua kuomba, wanaishi sawa na Kristo. Walibatilisha nini? Utoto. Halo? Walibatilisha nini? Utoto. Kataa utoto uweze kukabidhiwa mali zako. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto au mtoto akili yake yote, maisha yake yote anategemea mzazi. Kama nilivyosema, mtoto ni nini? Ni tegemezi. Kuanzia kula, kulala, kunawa, kufua. Watoto wengine wapo hapa mpaka mkumbushe kwa nini? Kuoga au kunawa miguu. Ameshinda pale uwanjani anacheza mpira, lakini jioni ukijichanganya unamkuta kwenye shuka, kwenye blanketi. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Uongo kweli jamani? Na watu wazima anakwambia mimi nina siku tatu. Unashasikia nanuka na siku tatu. Leo toka leo ni siku gani? Toka alivyooga Jumapili anakwambia mimi taoga ninakwenda kanisani tena. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Sasa nina siku tatu bila kuoga, unasikia nanuka. Ehe. Na siku tatu sijapiga mswaki. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Ni nini? Ni mtoto. Anamtegemea mzazi. Wewe umeshapiga mswaki? Wewe umeshanawa usoni? Wewe umeshakata kucha? Mimi nimelelewa maisha yangu yote na nahimizwa kufanya nini? Kukata kucha. Mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata akiwa mzee. Lakini kuna watu wengine akate kucha. Kucha ziko hapa kama tai. Ni mtoto. Au ni nini? Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto anategemea mzazi kuanzia kula, kulala, kunawa, kufua, kuanzia nguo za ndani mpaka unazoziona zote. Mwingine anafuliwa, anapasiwa, anabrashiwa, alafu anaamshwa, mwingine mpaka anasindikizwa. Dada, mimi dada, nguo zangu ziko wapi dada?
Hiza hapa. Mimi univarishe dada, nimechelewa. Haya, varishe. Na viatu umembrashia. Nenda sasa. Uje unisindikize. Sipomsindikiza aende shule. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Ni mtoto. Sasa kuna mtu mwingine hataki kubatilisha hayo. Darasa la kwanza, la tatu anafuliwa, la nne, la tano ananyoshewa, la sita anaamshwa kwenda. Usipomwamsha lakini linachari mchumbo. Sasa mke mule mmonika nkankanyami. Shanga monikate bili kigono darasa la saba tali mukantu ogwo twala nyankulinza ye kulima ebitoto. Batilisha mambo ya kitoto. Halo? Batilisha mambo ya kitoto. Wewe unaamkaga saa ngapi kuomba? Au mpaka mchungaji akupigie simu? Mpaka mzazi akuamshe. Unaamka kuomba wewe? Nje nipe namba zenu niwe nawaamsha. Kumbe bado. Mwalimu akimwadhibu shuleni anakuja anatoka shuleni, baba baba mwalimu amenipiga. Aya, mtoto akimwadhibu akimpiga njiani, baba analia mpaka nyumbani. Shida nini? Amepigwa. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Nikwambie kuna Wakristo wengi leo hii wanaishi maisha ya utoto. Wanaishi maisha nini? Ya utoto. Omba tu simu kwa mchungaji. Mchungaji, ninaoma, ninaoma. Mchungaji, baba nimeona panya sebreni. Naona panya. Baba nimekuta chura mlangoni. Ni mtoto. Mtoto ndiye akiona simizi, baba mdudu, mdudu baba. Mama jongo, baba, mama mdudu, mdudu. Batilisha utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Kuna ndoa nyingi leo hii zinavunjika kwa sababu ya nini? Utoto. Ndoa moja wapo ni ya Shemas. Shemas mmoja yuko kanisani, ana mwanamke wana watoto watatu, na mtoto wao ni mkubwa mwingine, lakini kila akiambiwa jambo na mke wake, Shemas kanisa fulani, tena makanisa ya wale wanaojiita wameokoka, wanaojiita sio waliookoka. Shemas yuko kanisani, mwanamke akimwambia jambo fulani, tufanye fulani, ninavyoona tujipange pange, tujibane bane sasa hivi, usinunue kiroba cha mchele, tuone kama tutaweka tiripu ya nini ya mawe, kusudi tuweke tuongeze chumba kimoja, watoto wanakuwa hawa. Sema sawa, subiri nije nimuulize mama. Yaani ni shemasi yuko kanisa, ana mwanamke na wana watoto wakubwa, lakini kila jambo akiambiwa na mke wake aende kumuuliza nani? Mama. Aende kumuuliza nani? Aende kumuuliza mama. Mwanamke akamwangalia, akampima, akamweka kwenye mzani. Na yeye ikafika siku wakara wakarara. Wakafika muda wa kuomba, wakaamka wakaomba. Wakafika mchana. Siku moja mwanaume akamwambia, akasema niache kwanza na mimi nije nimuulize mama. Sema ndio nataka nikwende kumuuliza mama. Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, mama na yeye sijui yuko kijijini au yuko mbali, sijaelewa. Wiki moja, wiki ya pili, we vipi jamani, mimi huko? Akasema subiri kwanza nije nimuulize nani? Mama. Kapita mwezi, mwezi wa kwanza, mwezi na nusu, we vipi? Subiri nije nimuulize mama, unipe nauli sasa. Nikamuulize mama. Matokeo yake ndoa imevunjika. Ni kwa sababu shemasi akubatilisha mambo ya nini? Ya utoto. Biblia inasema unapoolewa, unapooa, umeachana na baba na mama, unaambatana na nani? Na mke wako.
Halo, unaambatana nani? Na mke wako. Aliwahi kusema Mgogo kwamba leo hii tunaishi na wanawake, lakini mwanamke anakuwa kama msukule part 2, kwa sababu part 1 ni ile msukule inakaa ndani muda wote. Sasa msukule part 2 kwamba unaishi naye lakini mawazo yake yote yako wapi? Nyumbani. Abatilishe utoto. Nakula ugali hapa, nasema nyumbani sisi tulikuwa tunakula wali nyumbani. Jamani, nipe maji ya kuoga nitenge. Nyumbani baba alikuwa anatenga mwenyewe nyumbani. Jamani, ninyoshe basi nguo. Nyumbani baba alikuwa ananyosha mwenyewe nyumbani. Jamani, maisha ni haya haya. Godoro hili ulimi wa mbwa tunaweka shuka moja tunalala. Nyumbani mimi nilikuwa nalala tena tena. Tena sasa hivi watoto wanapenda vitanda hivi vya double decker hivi. Mpaka shuleni mimi nilikuwa nalalia hicho. Nyumbani mimi nilikuwa nalala juu. Kwa hivi vya chini havitaki. Batilisha mambo ya kitoto hapa huko kwenye ndoa. Nyumbani hivyo unavyoona nyumba inang'ara, wameweka na kigae, ni vya nyumbani. Wewe na wenyewe walivitafuta, sio kwamba walivikuta. Na wewe pambana hapa kwenye ndoa yako, kwa nini? Utafute. Batilisha mambo ya kitoto, sio wakati wote nyumbani, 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 nyumbani. Halo? Batilisha utoto. Kae kwenye ndoa. Baba na mama walikuzaa wewe, ndio maana umewakuta pale nyumbani. Sasa unapokwenda kuolewa ubatilishe ya kitoto. Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Nyumbani siku moja, wewe ni mgeni nyumbani. Siku moja ya pili kwenu kapambane na kunguni. Nyebe kurara sikuterera abafuesi, tera abafuesi mu. Nabone bakabaterera esimu. Batilisha utoto. Oh. Mimi nasema mrithi wakati wote hawapo mtoto anaweza akaishi kama mtumwa, ingawaje ni nani? Ni Bwana wa yote. Halo? Nasema tumekuwa na Wakristo wengi watoto. Watoto. Chura amefia getini. Baba, maji ya upako, naomba uniombee. Nini? Oma. Toka jana. Oma tu. Biblia inasema ukiamini, weka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio la kushangalia hilo, lakini kwa sababu tuna watoto. Ajui wanaombaje, ajui na aya kuomba, yeye huwa ni wa kuombewa, yaani ni tegemezi. Lazima atakuamsha saa 8 ya usiku. Ishu sio kubwa. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto akipewa fedha ni ya kwake. Halo? Mtoto akipewa fedha ni ya kwake. Akiitoa kwenye familia amewakopa. Utamnunulia daftari, viatu vya shule. Yale simu unacheka. Namdai baba. Utamnunulia daftari, viatu vya shule, uniform. Uite na bodaboda aone kabisa umelipa 5,000 mpeleke shuleni. Lakini akitoka anasema baba, ile 2,000 yangu. Ni mtoto. Lakini mtu mzima akiwa na fedha inatumika nyumbani kwa vitu vyote vinavyohitajika nyumbani. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Wewe ukiwa na ya kwako, ni ya kwako, ni ya familia. Ukinunua dagaa, kuja unamwambia baba, baba, dagaa zimenunuliwa, taji hela yako. Batilisha utoto. Halo? Batilisha utoto. Wanawake wengine anamfilisi mume wake, anajenga kwao. Ni mtoto. Napiga ganji dukani, napiga ganji kwenye biashara fulani. Akipewa 5,000 anatumia 3,000, 2,000 anatunza akaunti. Baadaye nasikia amemwaga nini? Mawe nyumbani kwao. Ni mtoto. Jenga mji wa kwako hapa. Nyumbani alikaa baba na mama wakajenga maisha. Ndio maana wamejenga nyumba hiyo nzuri. Wewe sasa unataka ujenge ya kwako nyumbani kwenu. Halafu mume wako Mnavunja ndoa ni kwa sababu ya nini? Ya utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mtoto anaweza akabadilisha kitu cha thamani kwa fedha ya andazi. Kwa fedha ya nini? Ya andazi. Andazi ni mfano. Yaani mtu umemachia nyumba hii anaanza kungoa milango, anauza kwa kunywa pombe. Ni mtoto. Mzinga mmoja anasema joto arudi, joto arudi. Mlango ukihesabu wenyewe una laki ngapi? 3. Lakini anaambiwa kipewa mizinga mitatu basi mlango umeisha. Ni kwa sababu ana akili ya nini? Ya kitoto. Yako maandiko ndani ya Biblia ni ya nini? Ni ya kitoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Yako maandiko, ndio maana nimetangulia kuambia uangalie eneo linalofanya nini? Linalokuhusu. Wewe ni mtu mzima. Halo? Wewe ni mtu mzima au ni mtoto? Ni mtu mzima kiroho au ni mtoto? Kuna mtu mmoja nikamwambia, jamani, wewe sasa unakunywa pombe hizi uokoke. Nikamshuhudia mambo mengi, akasema aha, kwa kweli mchungaji ulivyoshuhudia kabisa. Hivi wewe unakaa wapi? Naomba namba yako ya simu. Nikampa. Kanisa lako liko wapi? Sawa. Kwa kweli ni kweli ulivyoniambia, na mimi naona kwa kweli pombe inanigharimu, inanifilisi, lakini sasa nikikata moja kwa moja itaniletea nini? Shida. Ni afadhali nifanye nini? Niende taratibu na punguza punguza. Wewe nikwambie kitu kimoja. Ni kweli hakuna bingwa anayeanza kunywa pombe akaanzia kwenye mizinga mitano. Huwa anaanza na nusu glasi. Akimeza tu kichwa kinafanya nini? Anasema mimi nakwenda kula. Wanasema wewe. Yaani wewe bado kumbe. Kaka moja tu hapo ndiko kalifanya wewe. Kesha akienda na glasi. Haya. Kesha akienda glasi tatu. Akienda mzinga anaumaliza. Akienda anamaliza miwili, mitatu, minne. Sasa akasema na mimi nifanye nini? Nishuke taratibu. Akashuka taratibu. Iko hivyo kisayansi. Halo? Iko hivyo kisayansi kwamba mtu anaathirika. Sasa yako maandiko ndani ya Biblia, ukikutana nayo ya maandiko, unywe kidogo lakini usifanye nini? Ni la mtoto mchanga kanisani, mtu ambaye amezoea nini? Pombe. Yaani yeye maisha yake na nini? Na pombe. Mtu mwingine anakuambia kabisa, mimi mchungaji, kusudi niandike vizuri, yaani hapa sioni mpaka nipitie nini? Unamwambia sawa, kunywa. Haina madhara. Naongea na watoto na watu wazima. Kunywa. Sasa mtu mzima, mtu ambaye unamdhania ni nini? Ni mzima. Akiona umemruhusu mtoto, anadhani ndio maisha ya Kristo. Na yeye anaanza kunywa. Mbona fulani alikunywa? Tena mchungaji alimwambia aje? Yaani unamwambia mtoto unywe kwenye poti, na vile anasema na mimi nitakuwa nakunywa kwenye poti. Naangalia ni mtoto ni mtu mzima huyu. Batilisha mambo ya nini? Ya kitoto. Wewe ujifahamu viwango vyako, wewe sio nini? Sio mtoto, ni mtu mzima. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ni maandiko ya kuwafariji nini? Watoto wachanga. Mtu amekuja hapa, yeye ameshakolea katika mambo fulani, ana rasi zake mpaka huku, ni baba lakini anazo. Amesali hapa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, rasi zake anazo. Unashangaa kanisa zima wameanza kufanya nini? Tengeneza rasi. Ni kwa sababu wao ni nini? Ni watoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Unamwacha huyu kwa sababu viwango vyake ni nini? Ni mtoto, hajakomaa kiroho Kujua hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, ni mchanga. Kwa lugha nyingine, mtoto huyo ni mtu. Enjo, nimesema atoe mchango. Ni mtoto huyo, lakini ni mtu mzima. Lakini alipo hapo na miezi mingapi? 3. Ari chochote. Hakuna, maziwa tu. Maziwa tu. Kwa sababu ni mtoto mpaka miezi 6. Kisha miezi 6 hapo anaanza kuwa na ndizi anaziponda ponda. Kwa sababu ni nini? Ni mtoto. Sasa na watu wazima na yeye mama mimi vinaniunguza. Subiri vipoe. Yeye mtu anakuja kanisani hapa. Sema neno, yani walivyofundisha vyote wananiongea mimi siji kanisani, siji kanisani. Ni mtoto. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Ni nini? Ni mtoto. Sema wamesema mimi, wamenitukana mimi. Ni viwango vya nini? Paulo anasema ninyi wala sikuwapa chakula kigumu kwa sababu mlikuwa bado hamjafanya nini? Hamjakiweza. Kwa sababu gani? Ni watoto. Ninyi mnataka chakula kigumu au maziwa? Mwije mbaye mrayendera ya kubanza ibada, mwije. Haya. Ni wala msichange, watawachangia baba zenu. Watawanunulia kiwanja. Mtoto anataka anunuliwe kiwanja na ajengewe nyumba. Basi hapo amempata baba. Huyo ni mtoto. Wangapi wanataka kununuliwa kiwanja? Wangapi wanataka kutoa michango? Hao ndio watu wazima wanaotaka kutoa michango. Wanataka wanunuliwe. Ni nini? Batilisha utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Batilisha nini? Utoto. Kataa utoto, ukabidhiwe mali zako mwenyewe, uwe mtawala, usiwe tena nini? Mtumwa. Kama Biblia inasema huwa anatupwa huku na huku na kila nini? Kila elimu, kila upepo wa elimu unaokuja, kwa sababu ni mtoto. Anaishi kama mtumwa, nenda huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Huwa anatoa mfano, anasema hivi. Baba mtu amefariki, lakini akamwacha mtoto mdogo miaka 5. Lakini baba ana nyumba, ana magari, na mtoto ndiye nani? Mrithi, ndiye mstahiki, ndiye mtu halali wa kuzirithi zile mali za baba yake. Unaweza ukampa gari mtoto wa miaka 5? Huwezi kumpa gari. Nyumba utamwambia chumba chako nicho. Sio kina kunguni. Chumba chako ni hicho, kasafishe. Kitanda chako ni hicho. Ni mtoto huyo. Lakini kuna mtu mwingine ni mtu mzima, lakini unaona akili yake na nini? Ni ya kitoto. Utamkabidhi? Lazima muite kikao cha wanaukoo. Jamani, huyu tunavyomuona akili yake, tukimkabidhi hili gari, tukimkabidhi hii nyumba, ndio nini? Ndio kwa heri. Kwa hiyo vitakaa na wewe kwanza. Kija kumpa, tumpe baisikeli kwanza, tumjaribu ndani ya wiki 3. Atakuwa ameiuza au atakuwa anayo bado. Mkimpa mnamwangalia angalia. Alafu na sheria nyingine wanasema mpeni mtoto vitu vyake, mpeni Taratibu, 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 kusudi aje afikie viwango vya kufanya nini? Vya kumiliki. Rais Magufuli ndiye alikuwa na akili nzuri kidogo. Akasemaje? Hawa wastaafu hawa wakipewa fedha. Mwingine akawa anatolea mfano wa walimu, akasema walimu, hakuna mwalimu mstaafu anastaafu na anabaki na akili yake, kwamba walio wengi huwa akili yote inabaki wapi? Shuleni. Na akatoa mifano kadha wa kadha kwamba mwalimu mmoja alipewa pensheni alipostaafu, akachukua akanunua pikipiki 5 zote akawapa bodaboda. Alipokuwa anakwenda kwenye klabu kule, anawapigia simu wote, wanampeleka kama anapeleka bibi harusi. Di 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 di.
D D D, wamuone ni mstaafu anaingia. Akasema huyo ni wa kwanza. Wa pili, akatoa mfano wa pili kwamba mwalimu mmoja akapewa naye pensheni. Alipopewa pensheni akawa wanawake wanne kwenye chumba kimoja. Sasa kitanda akaweka godoro mbili, alikuwa analala katikati. Akiamka akigeuka huku, akigeuka huku. Wanawake wanne na wenyewe wanakubali kukaa. Wanawake sijui wanatengenezwaje. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fedha zilipoisha akabaki na huyu mmoja wa kwake aliyekuwa naye siku zote, au wengine wakaondoka. Mwingine akanunua shamba kubwa, akatengeneza fence, alafu kapanda matete. Si biashara ya matete huwa inalipa wapi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa Magufuli sijui alipata hiyo vituko akasema pensheni watakuwa wanapewa kidogo kidogo, wasije wakachanganyikiwa. Kidogo kidogo, akaandamana, bwana tunataka pesa yetu yote, tulifanyia. Akasema kidogo kidogo. Kwa sababu wanakuwa na akili kama mtoto. Hapa ukimpa fedha mtoto hapa. Fedha niliwaambia, ukimpa fedha shilingi 500 akamwambia tumalize ibada tu tununue andazi. Ibada haiishi, lazima anunue andazi. Hawezi kutulia hapa. Lazima kwanza afanye nini? Anunue andazi. Ataona tu muda umeshafanya nini? Asikilize anachofundishwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nazungumza mtoto, lakini nazungumza mtu mwenye akili ya utoto. Akiwa na fedha milioni 5 nyumbani, kwenye ibada huwezi kumuona. Kwa sababu anaishi, yani akiwa hapa anaona geti linavunjwa, fedha zinachukuliwa. Kwa sababu amemiliki fedha lakini ni mtoto. Batilisha utoto. Unaweza ukaishi kama nini? Mtumwa. Mtu mzima akipata fedha anaitisha imtii yeye, sio yeye aanze kusikiliza fedha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtu akipata fedha, mtu mzima anafanya nini? Anaitisha. Unaweza ukamwona anatembea kama hana fedha, lakini kumbe anafanya nini? Anayo. Ni kwa sababu amebatilisha utoto. Nimesema viwango vya 500 ni kulingana na umri wake. Kuna mtu viwango vya 10,000, 500,000. We muangalie tu kila mara. Anaikagua, anaikagua. Ni mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni mtoto. Batilisha utoto uweze kuwa mtu mzima, ukabidhiwe mali zako. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Ana mpango wa kukabidhi wewe ambaye umeishi maisha ya kumpendeza, umekubali kuokoka, umemkabidhi Yesu nini? Maisha. Ana mpango wa kukabidhi wewe, lakini anavyokuona unaishi kama mtoto, kama mtu mzima uliyemwelewa Mungu. Kuna watu hapa niwaambie, anasalia hapa ni kwa sababu maisha yake ndivyo yalivyo, lakini akibadilika tu kidogo akawa anapokea laki ngapi kwa mwezi, sema hili kanisa. Na Mungu anakuacha hapa kusudi upone, kwa sababu wewe ni nani? Ni mtoto. Ndio maana hakupi fedha, hakupi nyumba, hakupi ndoa, kwa sababu bado nini? Ni mtoto. Sio ukiingia kwenye ndoa, walituambia ukiingia kwenye ndoa basi mume anakupenda, mnajenga nyumba. Sasa mbona hatujengi? Vinakwenda taratibu. Halo? Halo? Please juzi kana ananiambia, unajua baba nimepamisi Muleba. Pamisi Muleba. Mbona nataka kuja nyumbani. Wewe si bado unasoma? Sema kwani wakina dada hawajafunga shule? Yaani wamefunga hapa, hatuna wiki ngapi? Wamefungua hapa tarehe ngapi tulifungua shule? 17. Si ndio? Leo ni tarehe ngapi? Siku kama 12 tu. Lakini ameshauliza tunafunga lini? Kusudi aje nyumbani. Ni utoto. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe.
Mzima mnaingia kanisani, hata tu sifa ndio mmaliza sifa. Ni mtoto ana njaa, ni mtoto. Dakika 40 ni kipindi cha watoto shuleni, wamejifunza hesabu, wamekamilisha. Sasa kanisani mtu akae masaa mawili, mimi sisali tena, huyu mchungaji anatuchelewesha kanisa, mimi sisali tena. Sali ni mtoto, wala usimlaumu. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Batilisha nini? Utoto. Kataa utoto. Halo? Kataa utoto. Mwambie jirani yako kataa utoto. Yaani watu wote tungekuwa kama Eligibo, unajua tungesali leo. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Ni mtoto. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako batilisha utoto. Kataa utoto, kwa sababu Biblia inasema mrithi anapokuwa mtoto anaishi kama mtumwa, ingawaje ni nani? Ni Bwana wa yote. Yaani kulingana na akili yako ulivyoiseti, tuonekana kama mtoto, utaishi maisha nini? Ya utumwa. Ukiwa mtoto kwenye mambo ya Mungu, utaki kujishughulisha kuomba, utaki kukesha, utaki kulisoma neno, utaki kuhudhuria ibada, utabaki ni mtoto. Utaishi maisha nini? Ya kitoto. Maana nyingine utaishi kama mtumwa, ingawaje wewe ni nani? Ni mtawala, ni mmiliki halali. Miujiza iko kwenye uwezo wako. Uponyaji uko kwenye uwezo wako. Kila aaminie ataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Utaishi kama mtawala kwa sababu umekuwa umejigundua kwamba wewe unaamini Yesu Kristo, umwamini mtume, unaamini Yesu Kristo, unamwamini Mungu. Umekuwa sio tegemezi tena. Halo? Sio tegemezi wa picha ya Peterson. Wa picha ya nani? Picha ya Mwamposa. Yaani wewe ukiwa na picha ya Mwamposa hapo tayari hakuna mchawi anaweza kufanya nini? Yaani mtu siku moja anapitiwa, amechoka kutoka safari ya mbali, amelala. Ghafla anaanza kuota. Nini, amka, picha yangu iko wapi? Picha yangu iko wapi? Nimeanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Ilete, ilete. Unakuwa ni muumini wa picha, wa mtu fulani, wa kitambaa, wa maji. Ujawa muumini wa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sikulaumu kwa sababu viwango vyako ni vya nini? Ni vya kitoto.
Amen.
Bado unamtegemea baba, bado unamtegemea mama. Kwambia akipewa pikipiki mtu fulani hapa, kafika pale mtu akamtisha akamnyang'anya, anaiacha anakuja amekimbia kumwambia nani? Baba. Lakini baba dadi, wewe ukinyang'anya pikipiki unafanyaje? Pambana mwenyewe mpaka tonge la mwisho. Twende mpaka unakoipeleka, kama ni kituoni kweli, wewe ni askari, mbona sifahamu? Twende. Peleka mpaka kituoni alafu unarudi. Sasa mtu mwingine anamnyang'anya pikipiki anamwambia, wewe mimi ni askari hapa. Hey, mimi ni mtume, nabii. Pokea, pokea, pokea. Anakubali. Mtu mwingine anamnyang'anya pikipiki, mimi ni askari. Lete. Hey. Hajamuonyesha hata kitambulisho, hata nini, kwa sababu ni mtoto anampa pikipiki. Alafu anaenda kituoni, pikipiki haipo. Wajinga ndio waliwao. Ana utoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Halafu unakuja kukuta pikipiki imepakiwa kwa Nazari. Nazari ndiye amemtisha. Siku nyingine utampa pikipiki? Huwezi kumpa, utamwambia tembea kwa miguu, kwa sababu bado wewe ni nani? Ni mtoto. Utaishi kama mtumwa, kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni nani? Ni mtawala, ni mrithi wa kila kitu. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Mwambie mwenzako, kataa utoto, ukabidhiwe mali zako ukatawale. Mwambie tena, kataa utoto, ukabidhiwe mali zako ukatawale.
Simama juu. Wangapi wamenielewa? Barikiwe sana. Tusimame juu. Simame juu. Usikose mwishoni mwa ibada kumuona Suleimani kusudi ukabidhi mchango wako. Mungu wa mbingu na nchi akubarikiwe. Akubariki sana. Akubariki sana. Akubariki sana. Muombe Mungu akuonyeshe ni wapi unafanya utoto, au zile sifa nilizozitaja, sifa za utoto, umejikuta huko kwenye sifa gani? Muombe Mungu juu ya hiyo sifa, uiache kusudi uweze kuwa mtu mzima. Ubatilishe mambo ya nini? Ya kitoto. Halo? Batilisha mambo ya kitoto. Muombe Mungu akupe uwezo wa kubatilisha, akupe macho ya kuyaona, uwaze kama mtu mzima, uone kama mtu mzima, ufikiri kama mtu mzima, na utendaji kazi wako utende kama mtu mzima. Tunapokwenda kumwabudu Mungu, mwambie Mungu akuonyeshe. Mwabudu Mungu. Baada ya kumwabudu Mungu, mwambie Mungu akuonyeshe